Yaani wale watu wazuri wanaanza kutoweka kupitia matamshi yako, kupitia wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Yeah. Mm.
Maana yake kuna wakati hawakuelewi, unakuwa ni mtu wa kujitenga tenga, tofauti na yule uchangamfu uliokuwa nao, unaanza kuondoka ili wao wakuletee wale ambao wanawataka wao.
Yeah. Mm. Ah, kwa hiyo wakiondoa wanakuletea wao.
Maana wapo wanakuletea ambao sasa mtaendana.
Yeah. Ah, okay. Sawa.
Hapo kwenye kuendana maana yake atakuja mtu ambaye kama anavuta bangi na wewe utaanza kuvuta, kama anakunywa pombe na wewe utaanza kunywa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilipita miezi 8 nikiwa huru, nikiwa mzuri kabisa, cheka vyema, lakini kuna wakati unakuwa unaona kama kuna watu wanakuijia, inabidi umkimbilie sasa baba.
Mm. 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 Mm.
Yaani unatoka shule lakini unaona kama kuna watu wamekuzingira, wanataka kuja kukukamata. Kwa hiyo unakimbia, katika kukimbia unalia, baba baba, kuna watu wanataka kunikamata. Sasa watu hawawaoni.
Yeah.
Hatimaye tu unaishia kusomewa dua au kuwashiwa udi, baadaye unatulia.
Mm.
Ukishatulia wanaongea kwa lugha ya kinyumbani huko.
Ulipo hapo unazungumzia mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo hali ilikuwa inakutokea kama kuna watu walikuwa wanakufuata ukiwa shule.
Ilikuwa inanitokea, wananifuata nikiwa shule.
Yeah.
Lakini ikaendelea hiyo hali, baadaye ndio wakawa wanatafuta.
Yeah.
Unajua ndio sema mganga haponyi, mganga anatuliza.
Mm. Mm.
Tafutiwa mganga au madawa haya ya kienyeji au makombe, kwa Waislamu wanatambua dua zile za mashehe, lakini sikuweza kufanikiwa pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetumia kwa muda mrefu sasa nikaingia darasa la 7 likiwa halipo.
Mm. Mhm.
Maana yake ni kikao cha muda, maana yake limeshaweka alama hata uende wapi linajua huyu ni mtu wetu.
Yeah. Tayari.
Ndio maana Mtume Paulo akasema mimi nimeshapigwa alama ya Kristo Yesu, nina chapa mwilini mwangu ya Kristo Yesu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sasa zipo chapa za kichawi, zipo chapa za majini,
Zinaonekana hazionekani?
zile hazionekani, ila mpaka upate mtu wa rohoni ambaye atajua tu huyu kuna kitu fulani kinaendelea.
Okay. Mm.
Ila ukiona mtu pia yupo ndani ya uwepo wa Mungu anaweza akatambua dalili, maana kuna wakati unakuwa sio kama wewe, yani ni mtu tofauti tofauti, furaha inaondoka, unawaza mambo mengine kabisa ambayo hayatosimama sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatamani usimame.
Mm. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo siku zilivyoendelea kwenda, nikawa nimebahatika kuingia darasa la 7.
Mm. Mm.
Baada ya kukaa darasa la 7, tulikuwa tu tuna urafiki na kijana mmoja toka darasa la 4 aliletwa akawa ni rafiki yangu.
Mm.
Ni ile urafiki wa shule tu, matani.
Ndio. Ndio.
Alikuwa akiitwa Fred. Tumeendelea kuwa katika utani. Darasa la 7 nilibadilika.
Ndio.
Nikawa mtu ambaye sitaki rafiki zaidi, sasa niwe nakaa peke yangu, niwe mtu ambaye, maana muda mwingine wazazi walipokuwa wakinipeleka kwa waganga, masharti mara nyingi walikuwa wanatakiwa wayashike wao.
Mm. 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 Wazazi.
Sio tena mimi.
Ah,
Maana mimi nilikuwa katika darasa la 7 ni mtu ambaye bado huwezi ukamwambia usivuke feri akaacha, usiende kwenye ziwa akaacha kwenda.
akazingatia. Eh.
Hata ilikuwa kuna wakati ulikuwa inabidi wazazi wawe wakali, kwamba usiende sehemu fulani, usifanye hivi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaendelea kufika darasa la 7 nikafeli.
Mm. Okay.
Nilivyofeli nikawa nimeambiwa na yule jini sasa. Maana yake unaota, ni kama unaota ukiwa umelala kwamba utasoma, lakini huku kwetu sisi kuzimu, au unapokuwa umelala unaona kuna nchi nyingine kabisa upo, yani watu ni watofauti, hawako sawa na huku.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Utasoma lakini hautafaulu.
Okay.
Kwa hiyo unaota, kama unaota unashtuka, unajikuta uko peke yako.
Ndio.
Na kweli darasa la 7 nikajitahidi kufanya mtihani, lakini hakuna kilichotokea.
Mm.
Unajitahidi, unajitahidi kwa nguvu zote, lakini hakuna kilichokuja kutokea. Zaidi sana nilifeli.
Mm.
Nilivyofeli ikabidi nirudie.
Okay.
Nikawa nimerudia. Baada ya kurudia nikamuomba sasa.
Mm.
Unajua mambo ya ulimwengu wa roho watu wanafikiri ni kuyaongelea hivi.
Yeah.
Ulimwengu wa roho inakuja kama ndoto. Usipoangalia vizuri hata mchungaji, ndio maana unakuta mchungaji kuna wakati yupo katika tafakari, anaingia kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Anaweza kukwambia jana nimegombana na mtu, lakini si katika ulimwengu huu, ni ulimwengu mwingine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilijikuta yule mtu ananitokea ananiambia utafanya mtihani la utafaulu.
Ndio. Mhm.
Sikutaka kupinga sana.
Mm.
Nikafanya mtihani, nikafeli, nikarudia. Ila nilimuomba tu, naomba nije nifanye mtihani mwingine nifaulu, niache nirudie.
Mm. Yeah. Mm.
Basi baada ya kurudia shule ikaja kutokea kwamba nimefaulu.
Mm. Mm.
Basi nilipofaulu nikaanza kidato cha kwanza, lakini kwa mateso, kwa shida, kwa matatizo.
Yeah. Mm. Mm.
Ndani ya kidato cha kwanza sasa ilifikia hatua nikawa navuta bangi ya siri siri
Mm. Bila watu kujua.
bila watu kujua.
Yeah.
Lakini kuna vingine nilikuwa nakunywa viroba hizi pombe, na nakumbuka zilikuwa zinauzwa nyumbani.
Mm. Yeah.
Kwa maana yake unaweza ukachukua hata soda ukamimina, ukakata hata hizi zedi 4 ukamimina ukanywa.
Okay.
Sasa muda huo unakuja kusemeshwa hata na mzazi, unakuta tayari ulishahama.
Mm. Yeah.
Unakunywa. Lakini baadaye nikaendelea.
Mm.
Siku moja nilikuwa nimeenda mahali na imani kwa nimeenda kwa bibi.
Yeah. Okay.
Maana shaanza kukua, shaanza kujitambua. Na jini anaanza kukutumia unapojitambua, unapojielewa kwa kwamba sasa hivi nimefikia hatua ya ukubwa au binti amevunja ungo, ndio anaanza kukutumia.
Okay. Yeah.
Lakini hivi hivi ataweka tu kwanza ulinzi wake yeye kama yeye, kwamba niweke ulinzi, huyu ni wa kwangu.
Mm. Okay. Mm.
Maanake mtu yoyote hata kama ni jini wa guba nyingine hawezi kuja kukuingilia, hata kama amekupenda na yeye hawezi kuja kukuingilia, atajua yule ni mke wa jini fulani.
Yeah. Ah, okay. Mm. Okay.
Basi nilipotoka ile sehemu nikaenda, mazingira niliyokwenda ni kwa bibi yangu, niliyatambua na kuyaelewa.
Yeah.
Lakini siku natoka kule kurudi nyumbani sikutambua mazingira ninayotoka kurudi.
Mm. Aha.
Ila nilipofika maeneo ya nyumbani nikatambua niko nyumbani.
Mm. Yeah.
Lakini sasa nikawa kama kuna vitu, yani nikawa nimepelekwa sehemu, naona kuna watu wengi, kuna watu wengine nawafahamu, wengine siwafahamu, ni watu waliokufa.
Mm. Mm.
Ila wananisemesha, wananiambia na wao utakuja tu huku.
Unakobievu.
Utakuja tu. Yaani wanafurahia, wanashangilia, ni kama unavyoona harusi.
Yeah.
Wanashangilia. Kuna vitu nikawa nimepakaliwa, sivijui.
Mm. Mm.
Sasa nikawa kama nilitumiwa pikipiki ile nitoe pale.
Yeah.
Lakini pikipiki yenyewe nimekuja kuona na tamaki dereva sio yule ile sura.
Mm. Mm.
Ni jitu fulani tu linaendesha. Yaani nikigeuka nyuma ina sura hii, ikigeuka hii ina sura tofauti tofauti.
Mm.
Kama ng'ombe, kama mbuzi, sielewi.
Mm.
Lakini kuja kuangalia kile kinachokimbia sio tena pikipiki, ni kama fisi anakimbia.
Yeah.
Maana yake nilikuwa napelekwa sehemu ambayo sasa ni yaani kuna mkutano wa haraka nitakiwa nionekane pale.
Okay. Mm. Ndo unawaishwa.
Na waishwa sasa kwamba ile njia nitaifikiaje.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikafika mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka kwenye huo mkutano, watu walikuwepo wengi, mpaka wazungu walikuwepo.
Mm.
Wale wazungu kuna vitu walikuwa wanawalisha watu.
Mm.
Yaani mtu anakamatwa ni mzima, anakuja anawekwa na sehemu, lakini unashangaa akilishwa kile kitu anabadilika.
Mhm. Yeah. Mm.
Anaanza kujaa kama tunavyoona zile picha za Kiamerika zile, mtu anajaa anakuwa mkubwa, baadaye anapasuka.
Mm.
Akishapasuka wao wanafurahi, wanaokota vipande, misukule inaitwa, inaokota vile vipande vipande.
Okay. Yeah.
Maana yake inakuwa ni sherehe ya kula watu hiyo siku.
Mm.
Kwa wale watu wanalishwa, yaani kuna kitu kadogo sana unapewa kama mende.
Mm.
Ukisha kameza tu unavimba, unavimba mpaka unapasuka.
Yeah. Mm.
Lakini mimi sikuweza kufanyia hivyo kwa sababu walikuwa wanajua niko kwenye himaya ipi.
Ah, sababu ya ule ulinzi wako.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia tu, maana yake pia unatambulishwa sehemu zote sasa, kwamba hii mambo yao unafanya hivi na hao mambo yao wanafanya hivi.
Mm. Unavikumbuka vyote?
Navikumbuka kwa sababu walikuja kama wadada watatu walipasuka pale pale, na wengine wakaka walivimba tu wenyewe hawakupasuka, walikuwa wamewekwa kwa ajili ya siku nyingine.
Eh. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa nikatolewa. Basi baadaye sasa yani nilitokeza sasa ghafla tu, hata sikuelewa vitu vyangu vingine vilikuwa wapi.
Hapo ulitokeza nyumbani ghafla ghafla. Mm. Yeah.
Sikuelewa kabisa.
Mhm.
Ndio mama sasa kuniona pale, kunichukua, kuniogesha. Yaani ni katika hali ya mwili sasa zile dawa zinaonekana.
Mm.
Na baada ya hapo nilikuwa mnene sana, nilikuwa siwezi nikakimbia kwa kasi, lakini baba yangu alivyonikimbiza hakuweza kunikamata kwa wakati huo.
Mm. Yeah. Mm. Ah.
Maana yake nilikuwa na mbio za tofauti, mwili mwingine kabisa.
Kwa hiyo ulivyorudi pale nyumbani, baba alikuwepo?
Wote walikuwepo, familia ilikuwepo.
Walikuwepo. Ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku
Umekuja ukiwa na mazingira ya kule ambako kwenye mwili hivi ulikuwa unaonekana una nini na nini ambacho sio cha kawaida.
ya kule. Yaani ni kupakaliwa damu, maana nilishikwa kwa ajili ya kukatwa ulimi ili niwe bubu.
Okay. Mm. Kule.
Yaani unapokatwa ulimi kule, hata huku unakuwa sio msemaji, na ni ulimi ule wa kiroho.
Mm, mm. Yeah. Okay.
Maana yake hata yatokee mambo mazito, yatokee mambo makubwa ya kutisha, huwezi ukamwambia mtu. Hata kama unasikia fulani anauliwa kesho na ile guba ya Uajemi, huwezi ukaongea kitu.
Okay. Mm. Mm.
Sasa utajikuta tu umeamua kutulia na unajua fulani anakufa kesho, lakini unakaa kimya.
Mhm. Mhm. Kwa ulikuwa una nini kwenye mwili vinavyoonekana?
Vilivyoonekana vilikuwa ni zile dawa sasa, baada ya kushinda kukata ulimi, kwa sababu waliokuwa wanataka kunikata ulimi niliwatambua ni wale waliokuwa wananiambia karibu, ipo siku na wewe utakuja tu, lakini ni ndugu pia.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikaona sura ya mtu ananiambia mimi ni bibi yako, ni miaka mingi sana nimekufa, nipo huku, lazima na wewe unifuate.
Mm. Mm.
Sasa vilikuwa vitu ambavyo vinanishtusha. Muda mwingine kuna mtu tu alikuwa rafiki yake baba, naye alikufa tu kwenye mazingira ya kutatanisha, naye nikamuona akawa ananikaribisha kule.
Yeah. Yeah.
Sasa nimekaa nikapakaliwa, kuna vitu vilikuja, yaani ni kama damu iliyoganda kwa muda mrefu.
Yeah. Okay.
Nikawa nimepakaliwa na baadhi ya kama unga. Sasa sikujua ni unga gani, maana nilivyokuja kukaa kwa muda mrefu kama miaka 9 mbele ndio nikagundua nini hii unga inakuwa.
Mm. Mm.
Maana yake ni watu ambao wanatengenezwa, wanasagwa, wakishasagwa ule unga unaweza ukatumika hata kwako.
Yeah. Mm.
Ndio maana kuna umuhimu wa kuombea kila kitu chako ambacho unakipata.
Mm.
Unaweza ukatolewa unga kama unga huu wa mahindi, ukawekwa ule unga.
Mm.
Ukajikuta mnakula familia yote, nakuwa ni watu wa magonjwa, watu wa maradhi. Maana kuna siku kule wao wanazinuia kwa ajili ya wao kama wao sasa kutafuta watu katika dunia hii.
Mm. Okay.
Wapateje damu kupitia njia ya hedhi kwa wadada.
Mm.
Unaweza ukajikuta ni mdada umepanga peke yako, unawekewa ule unga. Ukiwa unakunywa unapata maumivu makali, ile damu inakwenda kufanya kazi kule.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimesafishwa, nikawa sasa nimetulizwa sasa. Wakawa wameenda wamemtafuta, kuna shehe mmoja, wakafanya dua, wakachoma udi pale, nikawa nimetulia.
Mm.
Lakini ni katika hali ya kuwa darasa la 7 sasa hapo.
Mhm.
Hiyo darasa la 7, yani darasa la 7 ya kule kwao.
Form 1 umeanza hujaanza hapo? Ah, kule.
Kule nimerudia tena, na huko juu naonekana niko form 1 mara mbili, kiroho na kimwili.
Ah, okay, sawa. Mm. Ulikuwa unasoma mara mbili? Huku na kule?
Ndio maana mtu anaweza akasoma huku na akasoma kule.
Ah, kimwili na kimwili. Mm.
Kule kuna shule, lakini walimu wa kule ndio utakuta hivyo ni maskeleton, au mwalimu anaweza kuchukuliwa huku akapelekwa kule.
Okay. Mm.
Malipo yake yatafanyika tu, labda kufanyika agano la kule, mshahara wake huku hauendi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasoma mara mbili.
Yeah.
Huku nikasoma nikiwa form 1, kule nikasoma nikiwa la 7.
Mm.
Sasa unajikuta katika ufahamu ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Sawa sawa.
Mwalimu anaweza kukuuliza hiki, ukajibu hiki au ukajibu cha kule.
Cha au ukajibu cha kule.
Kwa kulingana na jinsi hali ilivyo.
Eh. Mm.
Basi baada ya muda maisha yaliendelea katika mwili.
Samahani kidogo, turudi kidogo pale. Wakati umerudi pale ambako ulikuta mdogo wako sijui anapika, sijui anafanya nini, Kilichowashtua pale nyumbani ilikuwa ni ule muonekano wako.
Yaani kilichowashtua nilikuja kama mtu anayenyata.
Eh. Mm.
Anayenyata anapita sehemu.
Eh.
Sasa ndo mama yangu mdogo nafikiri aliniona, nafikiri ndo akanigundua. Huyu si fulani, huyu ni Fatu.
Mm.
Sasa hapo najielewa.
Eh.
Ila tembea sisikii, ila nasikia tu sauti kwa mbali sana.
Mm.
Ila
Sauti ya Hawa. Mm.
tembea sasa ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikawa nimegundulika kwa namna hiyo. Na vazi nilokuwa nimevaa, gauni nilokuwa napenda kulivaa sana. Kwa hiyo akawa amenitambua kwamba huyu ni fulani.
Eh. Kipindi chote hiki umeshajua nini kinakusumbua?
Bado watu walikuwa wanaona kama movie, yani kama season, watu wanatamani waone leo kipande hiki, kesho kipande hiki.
Mm. Kwa maana ya walikuwa wanafurahia au
Walikuwa sijajua kama walikuwa wanafurahi, maana unajua unapotoa taarifa kwamba kuna hiki kinanitokea,
mm.
mtu akasema ni ndoto tu, ni cha kawaida, kwa kuwa yeye hakipo.
Mm.
Maumivu ya mtu anayajua mtu mwenyewe.
Mm.
Ndio maana unaambiwa huu mwili, maneno matakatifu yanasema huu mwili ni viungo.
Mm. Mm.
Viungo vyote kikiumia kidole au kucha utasikia mpaka kichwani.
Yeah.
Ehe, ikiumia mgongo utasikia tu sehemu yoyote, kwa sababu kuna uhusiano katika huu mwili, katika kila kiungo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo maumivu yaliendelea kwangu.
Mm.
Maana yake nilikuwa mtu tu ambaye nimetulia tulia, lakini baada ya hapo sasa ikawa ni shida mtaani, ikawa ni shida sehemu zote zote tu.
Mm. Okay. Mm.
Hata unaweza ukafight sana kufanya kazi ikashindikana.
Ndio.
Kila unachokifanya kikashindikana, mpaka unawaza ni kitu gani kiko nyuma.
Yeah. Mm.
Ukitembea mara nyingi kwa waganga utakuta unaambiwa hivi na hivi na hivi. Maana yake hata unajikuta muda mwingine unaingia kwa mganga, mganga anajua tu hapa hela imekuja, itabidi akudanganye.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna kipindi katika haya yote mama yangu alikuwa anasema kule tulikozaliwa sisi, upande wa watu wa Tanga, Wadigo huko kwetu kuna haya matatizo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kuna ndugu zetu wengine walikufa katika hali hizi.
Okay. Yeah.
Sasa unajikuta tuseme ni kama mambo ya kurisi, roho za kurisi zimerudi kwangu.
Mm. Okay.
Lakini yale yalikuwa sio kama ya kwangu.
Yeah.
Muda mwingine unaweza ukasikia hamu ya kunywa damu.
Mm.
Unatamani tu damu.
Mm.
Kwa hiyo ni namna hiyo ambayo tumeenda nayo, ikafikia hatua sasa niko shuleni form 2, sasa ndo nikaja kushindwa pale form 2, maana nilijikuta naweza nikapotea nikaonekana.
Mm. Form 2. Okay. Mm.
Yaani ile atakuwatisha wanafunzi, yaani ukapotea na kuonekana umekaa na wenzio au yani ni unajua kuna shuleni pia kuna vitu vingi vingi.
Unaweza ukapotea? Umekaa na wenzio yani. Hiyo unaonesha umwamba au inatokea? Eh. Mm. Yeah.
Sasa niliyepatana naye ni rafiki mmoja.
Yeah.
Yule rafiki mmoja naye baadaye alikuja akafa.
Mm.
Tena alivyokufa, alikufa kifo cha kutatanisha tu, maana aliugua akawa amefariki. Rafiki yote ambaye alikuwa anakuja nyuma yangu mimi ilikuwa hawezi akaishi.
Mm. Alikuwa anakufa.
Alikuwa anakufa.
Mm. Awe wa kawaida au rafiki wa kimahusiano?
Hasa hasa marafiki wa kiume, awe wa kimahusiano, awe wa kimahusiano wa kike, wa kiume.
Mm. Wa kawaida hapana. Mm.
Manake mahusiano mengine ni ya kukutoa kwenye hili janga. Ni mtu anayekuja na ushauri wa kukwambia wewe, nilikuwa naitwa Fatuma au Mwanashehe.
Ah, okay.
Mwanashehe wewe hauko sawa.
Yeah.
Wewe Mwanashehe kuna kitu kinakusumbua. Akiongea tu hivyo, baada ya muda hutamsikia anaishi katika uhai huu wa mwili.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta natembea kwenye mazingira magumu. Ndio hivyo, hata kama nikiwa nyumbani ni mtu wa kukaa tu, yani mtu wa hasira sana.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Maana baada ya muda tena nakumbuka hapo kuna kipindi ilifika nikawa nimepotea. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa form 2 hiyo hiyo sasa.
Okay.
Form 2 hiyo hiyo. Ule mwezi wa Ramadhani tumemaliza kufuturu, tunajiandaa kwenda tarawih.
Mm.
Nikawa nimeenda uani kuoga.
Yeah.
Nikajikuta nimepotea huko huko. Na hali ya kupotea, nilipotea, naona niko mazingira ya nyumbani na watu wananitafuta, lakini siko tena yale mazingira.
Mm.
Naona mazingira mawili.
Yeah.
Naona kuna sehemu nipo nimekaa kwenye jiwe kubwa sana nimetulia, lakini naona tena niko mazingira ya nyumbani na washangaa hawa wanaonitafuta kwamba kwa nini wananitafuta, mbona mimi nipo.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo waliendelea kunitafuta, maana yake siku hiyo hatukwenda kwenye tarawih.
Okay.
Waliendelea kunitafuta, baada ya muda nikajikuta sasa nimeonekana nikiwa kwenye manguo nguo hivi, lakini muonekano wangu ulikuwa ni kama mtu ambaye amechukuliwa kuwa zezeta.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tahira, udenda unatoka, nimekaa tu.
Mm.
Kope hazikwapui kwa jinsi walivyokuwa wakinisimulia, hazichezi, maana yake natizama mahali pamoja.
Yaani hazichezi hizi.
Ndipo waliponichukua wakanilaza kitandani.
Mm. Yeah.
Baada ya kunilaza kitandani, nafikiri hiyo ndo siku sasa ambayo na kule walikuwa wamepanga kunisimika.
Mm. Kule.
Ehe.
Mm.
Kwa baada ya kulala nikaanza kuona kuna nyoka mkubwa sana.
Mm.
Yaani siwezi cha kumfananisha yule.
Yeah.
Akawa ananiingilia sasa sehemu za siri, anaingia kwenye mwili wangu.
Mm. Mm.
Baadaye alivyoingia nikaanza kupiga kelele sana. Yaani kelele nasema nyoka anaingia. Naona wengine walikuwa wanafika mautani.
Mm.
Lakini wazazi wangu walikuwepo, walishuhudia hilo.
Mm.
Lakini baada ya muda nikawa kama vile nimezimia. Kama mtu anayepambania roho, kukata roho, maanake unarusha mikono, maana ni maumivu makali.
Okay.
Wakati sasa wanakusimika.
Mm.
Maana nilisimikwa mara, nakumbuka ni mara 3.
Mhm. Hiyo ni ya pili.
Hiyo ni ya pili sasa nyoka anaingia.
Mm.
Baada ya kulala pale nikawa kama mtu ambaye amefariki, ilibidi wanibebe wanipeleke kwa mganga.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kabla hujafika kwa mganga, uvuli wangu ulikuwa umeshafika kule.
Mm. Uvuli
Uvuli maana yake ni ile nafsi ya ndani.
kama kimvuli ilikuwa imefika kwa mganga.
Ila umefika kwa mganga.
Aha.
Na mganga alikuwa ni mwanamke.
Mwili uko huko. Eh.
Kwa hiyo mganga aliambiwa tu tutakuunganisha kwenye, yani unaenda kuongea naye kwa ajili anapofika kuna kuwadanganya hata wale ambao wamekwenda.
Mm.
Maana mganga muda mwingine anaweza kukwambia nimekuona umekuja umefika muda mrefu, lakini uvuli unakuwa umeshatangulia.
Mm. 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 Okay.
Basi baada ya hapo
Hapo manake kuna mahusiano kati ya kilichopo kwenye huo mwili na mganga.
kati ya na mganga wa kienyeji.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mganga akawa mimi tena nimekaa pale pale kwake.
Mm.
Kwa mpaka wazazi wanakuja hivi, maana yake unawaona tu ila huwezi ukawaambia jambo lolote.
Mm. Wanakuja na mwili ila wewe uko pale.
Wanakuja na mwili sasa. Ila mimi niko pale, maana yake ule uvuli uko pale.
Okay. Sawa sawa.
Basi mganga kufika pale akahangaika kunizindua, baadaye mwili ukatoka tena ule uvuli ukaingia kwenye mwili.
Mm. Mm.
Yakaanza kuzungumzika, ndiko hapo unapokuja kuchonganisha.
Yeah.
Utaambiwa fulani kamloga fulani, fulani kamloga fulani.
Mm.
Yakaongelewa mambo mengi ya kuhusu ndugu, kuhusu hivi na hivi, lakini nikawa mimi nikikaa nawaza kama fulani anatengeneza dawa.
Mm.
Maana yake hata kama yule anatengeneza, kuna tayari kuna mzunguko.
Yeah.
Yaani yeye ametengeneza dawa, ile dawa ikachukuliwa na watu wa ugaibuni, ugaibuni wakaituma kwangu.
Mm. Mm.
Kwa kunakuwa na muunganiko kwa yule mtu na mimi na mganga.
Mm. Yeah.
Baada ya kufika hapo, yakaongelewa mambo mengi sana ambayo mengine sikuweza kuyatambua, ila walibaki nayo mioyoni wazazi.
Mm. Yeah. Mhm.
Nikawa nimefanyiwa hiyo dawa, nikazinduka.
Unafanyiwa kimvuli au ule mwili?
Yaani kivuli sasa kimeshaingia kwenye mwili.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaanza kama ile kumfanya kumpa utukufu mganga.
Mm. Mm.
Unazinduka sasa.
Mm.
Ukishazinduka,
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni kuzuga.
ukishazinduka mganga anajua tayari hapa kazi imeenda vyema.
Ah, eh. Eh.
Basi nilijikuta nimezinduka sasa, wakaambiwa vitu vifaa vya kuleta pale.
Mm.
Na yoyote inayotafutwa ni kupata agano kubwa, yaani agano la waganga pamoja na mimi liunganishwe sasa.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo wakaambiwa vifaa vya kuleta, wale ambao wanunue kondoo. Na kulikuwa kuna vitu vingi vingi sana ambavyo vingine sikutakiwa hata kuvitambua mimi.
Mm.
Kwa wao kama wazazi wakitamani nipone, wakavinunua.
Mhm. Mm. Ulikuwa nini na nini?
Nakumbuka kuna kondoo, kuna vitu waganga walitaka kutengeneza chano, kuna mayai, kuna vitumbua, kuna vitu vingi vingi.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo siku ya kulishwa chano ndio siku ambayo pia hata yale majini yalikuwepo pale.
Okay.
Yale ya ugaibuni yote yalihudhuria.
Mm.
Na kuna siku tena ya kusema inunuliwe mbuzi.
Mm.
Nakumbuka malipo yake ilikuwa kama milioni, kwa sio milioni 2.
Milioni 2. Fedha ambayo kina mama nyumbani wangetakiwa watoe kwa mganga.
Fedha ambayo wewe watoe na walitoa kwa yule mganga.
Mm.
Basi baada ya muda manake iliingizwa roho ya kufilisi familia kule kule.
Okay.
Tukaendelea, tukaendelea, ikafika siku ya kusimikwa. Yule bibi sasa kusimikwa kwa mganga, akawa ameandaa chumba.
Mm. Mm.
Kile chumba nitalala mimi, baada ya siku 7 ndo nitatoka ndani, ambako ni kule kule nyumbani kwake.
Mm. Ndani. Mhm. Okay.
Basi baada ya siku 7 kuisha,
Kabla ya siku 7 zilikuwa ni hivi hivi tu hizo siku ambazo zimepita ndio umekaa tu na paka kucha mpaka zikafika 7 au kulikuwa kuna nini kinaendelea?
Yani kuna dawa natakiwa uioge ukiwa pale pale kwa mganga.
Tuelezee maisha hayo kabla ya hizo siku 7 kuisha.
Yaani kabla ya siku 7, maana yake siku ya kwanza utapewa kuoga damu.
Unavyovikumbuka. Mm. Okay.
Utaoga ile damu ambayo inakuwa imechanganywa na dawa nyingine, ni damu ya wanyama.
Damu ya nini?
Huyo kondoo anakuwa amechinjwa, ile damu imechemshwa, imechanganywa na maji pamoja na dawa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaoga na maji yanakuwa ni ya uvuguvugu.
Yeah.
Baada ya hapo unarudi kulala, na kesho tena unaoga ile ile damu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yote agano liendelee, patano liendelee.
Nyumbani hawajui kama kuna nini kinafanyika.
Nyumbani hawajui kama naoga damu, mpaka maana yake kuja kuwaelezea kwamba nilikuwa naoga damu.
Mm.
Basi ile siku nyingine iliyofuata Aliniambia tu kwamba kuna mtu atakuja usiku.
Yeah. Mm. Mganga alikwambia
Na akija huyo mtu usipige kelele wala usishituke kabla ya siku 7.
kabla ya siku 7. Aha.
Yaani ile siku ya 7 huyo mtu ndo atakuja, lakini niendelee kuoga damu pamoja na ile dawa.
Okay. Okay.
Kweli nikatoka shule nikaanza kukaa kwa mganga ndani ya siku zile 7. Ile siku ya 7 ndio sasa nikaona kivuli kama mara ya kwanza alivyokuja.
Mm. Mm. Usiku mchana.
Ilikuwa ni usiku.
Mazingira, yani wakati unajua unasimulia hivi na sisi tuna picha ambayo tunaitengeneza hapa, hata huyo pia.
Sawa, sawa, sawa.
Yani utulizika vi step of step vyote, vya hatua hatua vyote. Yani na sisi tunatengeneza picha. Yani mtu anaassume kama alikuwepo eneo la tukio. Kulikuwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Yaani nilipokuwa pale, kwa sababu niliambiwa nianze kusoma Qur'ani tu.
Yeah. Kwa mganga. Mhm.
Kama amenipa juzuu, na nilikuwa napenda sana kama kuimba kaswida.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa naimba mimi mule mwenyewe.
Mm.
Maana yake hautaki kuonana na mtu nje, hata ukitaka kutoka kwenda kuoga unajifunika kama Wahindi.
Mm.
Yaani ukijifunika ionekane kuanzia hapa kwenye pua, hata mtu asikujue.
Mm. Mm.
Kwa muda wa siku 7 hizo nikawa najifunika hivyo. Yoyote.
Kusoma ilikuwa ni kila siku au siku alivyokuja yule mtu?
Yaani kila siku
Ulikuwa unasoma sura gani?
nilikuwa nasoma. Mara nyingi niliambiwa nianze mwanzo. Kama huko nianze Arifu.
Alifu. Mpaka wapi?
Niendelee.
Ehe.
Sasa nikawa na mimi nasoma kwa sababu nilikuwa nimepita madrasa, nikawa nasoma, muda mwingine unachoka, unalala.
Mm. Mm.
Baadaye nikaletewa paka kuna mtoto wake alikuwa anajua kufundisha, akawa ananifundisha, natoka mtoto wa mganga.
Mm. Mtoto wa mganga. Okay.
Basi hiyo siku sasa ya 7 nilikuwa nimekaa tu, nimechoka sana, mwili hauna nguvu.
Mm. Mm. Yeah.
Nikajikuta nimesinzia.
Mm.
Yaani yeye alikuwa akitaka kuja lazima ulale.
Mm.
Baada ya kuwa nimesinzia, nikasikia kuna mtu ananiita Bi Fatuma kwenye chumba, lakini sauti inakuja kama mara tatu tatu, Bi Fatuma, Bi Fatuma, Bi Fatuma.
Inajirudia. Okay.
Nikatoka usingizini, naisikia kwa nguvu. Sasa nimeambiwa nisipige kelele wala nisifanye jambo lolote.
Yeah.
Maana yake inatisha sana.
Inatisha au ni nyororo?
Yaani inatisha, unashituka, roho inaenda mbio, lakini inaniambia kubaliana na hiyo sauti.
Okay.
Maana ndio sauti ambayo inakuponya wewe.
Okay.
Na mimi sikutaka kupiga kelele, nikajua natakiwa nipone, maana mtaani ilikuwa nimeshakuwa kero.
Mm.
Ni binti sasa, unataka kuwa binti, lakini ni binti ambaye ni mkorofi, kupigana, kunigana na watu, kutukanana na watu.
Mm. Mm.
Yaani ile roho inakutuma ufanye vitu vya ajabu. Na kweli nikatamani yale maisha. Ndio maana uvumilivu wa kufanya mambo kwa mganga tunayapata sana, lakini ujasiri wa kukaa na Yesu mpaka mwisho watu wengi unakuta hawana.
Mm.
Basi nikavumilia ile sauti iliita kama mara tatu, lakini kwa sauti ya makelele sana.
Okay.
Nikajikuta naziba masikio. Baada ya kuziba masikio nikawa nimeinama chini, ndio nikaona kuna kivuli cheupe chini.
Mm. Mm. Chini. Ndani palikuwa pana giza, pana mwanga.
Palikuwa pana giza, palikuwa pana mwanga.
Aha.
Manake hata dirisha lilifunikwa.
Okay.
Baada ya kufunikwa dirisha nikaona ni giza kila leo.
Mm.
Kile kivuli kikanishtua.
Mm.
Nikataka kupiga kelele. Yaani kelele kuna ile unaipigia kwa ndani. Yaani una hofu kwamba kitu gani kinakuja. Muda mwingine unasikia kama vile kama nyoka anakuja.
Mm.
Lakini yani kelele tofauti tofauti, mchanganyiko mchanganyiko. Baadaye
Kimvuli kilikuwa kina structure ya nini? Cha mtu, mnyama au nini? Sababu hata mtu kivuli chake kinatambulika.
yani ilianza kama lishuka shuka.
Kilishuka shuka.
Linakuja linapepea tu, linapepea tu, linapepea.
Kinajibilingisha bilingisha.
Baadaye ikatoka kwenye shuka, nikaanza kuona sasa kucha.
Mm. Mm.
Ile kucha niliyoiona ilikuwa ni ndefu sana ya miguuni.